Kuna watu wenye wako na macertificate hapa, Raila Amolo Odinga hajawahi waandika kazi. Sasa mimi nataka kuwauliza, wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga wakakosa kazi?
Mr. Speaker, nitaanza na swali Omosh.
Sawa. Yes. Order, order, order.
Ni swali mzuri sana.
Order, order, wacha tuwajibu.
Ni swali mzuri sana.
Yes.
Mimi kama Nuru Okanga nimeanza kusema sipingi Raila Odinga. Kitu ya kwanza nimesema na nitarudia ya kwamba hii bunge la mwananchi, personally mimi Raila Odinga ashainipea pesa mingi kando na hiyo 80,000 nakubali nayo. Mimi peke yangu nimesema, mimi peke yangu. Baba alinitumia pesa kwa magonjwa ya mtoto yangu, nilishukuru. Nimesema wakati amekimbiza ng'ombe akashika, vijana wengi wamesoma, mimi sijasoma. Naongea behind wananchi, siongei behind mimi.
You are wise, you are wise.
Mimi naongea behind wananchi, behind wananchi ndio mimi naongea, kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya wananchi.
Mr. Speaker, sio behind.
Bwana, nyamaza niongee.
Order, order, order.
Wewe ukiongea, ukiongeleshwa unanyesha. Kwani wewe unanyesha?
Oya, oya, order. Order, order, order.
Mr. Speaker, Mr.
Order, order.
Speaker, hawa wananchi wote hawawezi ongea, lazima tukuwe na mtetezi wao.
Tuwe na order, continue.
Na ni wewe.
Ndio nimesema kama baba Raila Odinga, kiongozi wetu ambaye tunapenda, wakati ameingia kwa coalition na Ruto, angesema bunge la mwananchi, kuna watu wamesoma, waweke kwa kanjo, waweke kwa kanjo, hata wafagie barabara.
Kama PS, ma PS.
Ako na uwezo, si hatana, ako na uwezo.
You are very wise bwana.
Wameshafoli watu kutoka kwa pale kwa situ walikupelekwa kwa kazi zingine. Yaani mtu unatolewa kazi unaweka kwa zingine. Kwani hapa hakuna watu wako na degree wanaweza fanya hiyo kazi?
Tuko. Hadi mamasta bwana.
Hakuna watu, hadi mamasta wako. Memba ameuliza ati ni watu wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila wamekosa kazi kwa hii bunge ya Jacaranda. Watu wameenda na ni wengi, na watu wananiambianga wanaenda huko, Sifuna anafunga ofisi, wanasema Sifuna yuko na ako ndani.
Nilikuwa kwanza.
Bwana, mimi nakujibu swali, don't be a stupid. So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli.
Continue.
Mimi ukweli itafanya nikufe. Ukweli lazima tuelezane ukweli. Kama kitu ni mbaya, tuseme ni mbaya. Ni vijana wangapi wamekufa kwa maandamano? Hizo familia zimepata nini?
Hakuna.
Mzazi akiamuka anakutana mtoto wake alikuwa university, anakutana na kaburi. Unafikiria huyo mzazi anafikiria nini? Alafu kesho asubuhi ama jioni anaona. Mimi Mr. Speaker nakasirikanga sana, na nikikasirika natoanga vitu mbaya mbaya. Mr. Speaker, mimi Raila Odinga mwenyewe aliniambia hawezi salimiana na mikono chafu mwenyewe mwenyewe
We copy evidence.
bwana nani bwana wachana.
Alisema kama Konji. Alisema hivyo.
Raila Odinga ni mara ngapi amesema Kenya mzima, hata wakati alikuwa Kware aliambia nini wananchi? No handshake, no dialogue.
Yeah.
Mzazi anaamuka anapata kaburi ya mtoto wake na hajapewa kitu.
Ndio amepigania Raila.
Sawa, order, Mr. Okanga. Can you allow me to take one nini, point of order?
Don't take any question fire fire.
Sawa, order, order, members. Order, members. Order, order. Order, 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 Mr. Member. Utamu wa bunge ndio hiyo sasa. Lazima watu wacheke, lazima pia tupate ma points. What is your point of order?
Asante sana Mr. Speaker.
Yes.
Nimesikia memba amesema ati ende niseme anatetea wanyonge, si ndio? Wewe kama mtetezi ya wanyonge, I think unajua Raila Amolo Odinga kushinda kila mtu hapa. Nataka uniambie kama tumesimama na wewe hapa. Wewe kama Nuru Okanga, umeenda mara ngapi kwa Raila Amolo Odinga ukamwambia mimi kama Nuru Okanga kuna wenye wako nyuma yangu, wenye wanafanya nini? Wanaumia. So nataka uniambie Raila, ulienda ukaambia Raila, umekaa naye chini, Raila akakwambia Madhe Nuru Okanga, umeniambia nataka nisaidie watu wa bunge la wananchi ya Jacaranda, lakini sina ka.
Sina kazi. So, niambie, umesema mwambie Raila akakataa. Hiyo ndio swali yangu.
Simama pale.
Sawa sawa.
Mr. Speaker, Mr.
Order, order members.
Speaker.
Wacha niulize watu. Order, order, order. Order. We, order, Okanga nataka kujibu swali. Order members. Order, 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 order.
Si tukua tuna order to date tu ina make sense.
Tukue tuna order bwana. Wewe nani? Tukue tuna order tu nini? Na hii kitu iko tamu. Okanga nataka kujibu swali kwa sababu ameulizwa vizuri. Atuelezee watu wangapi ameenda kumwambia baba ati mimi ni hao watu wako nyuma yangu wasaidie. Sasa Okanga uko kwa kamera, hebu sasa jibu swali.
Thank you, Mr. Speaker. I'm very wise.
Yes.
Naenda kujibu hiyo swali. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, nimekutananga na Raila kwa mikutano zetu wakati tulikuwa tunaenda rally ya kupanga maandamano Kenya mzima, tukiaddress wananchi. Hapo Raila hakukuwa na kazi, alikuwa anatafuta. Raila alikuwa yeye anasakanya ile kura walimuibia. Twende maandamano.
Maandamano.
Tulikutana Kisii, Mombasa, Western, wapi hapa Nairobi, ni sawa. Tangu Raila aingie kwa government, sijawahi kutana na Raila one on one.
Na hata muwezi.
Nitamwambia wapi?
Hauwezi.
Nitamwambia wapi?
You are right bwana. Okanga is wise.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Sawa, continue. Malizia sasa.
Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie ndugu yangu Moshi, kuna baadhi ya mambo ingine lazima sisi kama Wakenya na vijana viongozi wa kesho tuongee, itatuweka sawa na tutaaminika na wananchi, tutaaminika na tutakuwa watu very straightforward.
Yeah, wacha malizie sasa.
Tusiwe watu tuko complicated sijui huku na huku na huku, yani sisi tuko very confused, very complicated. Mr. Speaker, baba yetu Raila Odinga ni mzee wetu, nampenda sana. Ukiangalia hii bunge la mwananchi Jacaranda, nilisema hapa na nitarudia, na mimi siogopi, siogopi. Mimi sina degree, sina master. Kuna watu hapa wako na degree, wako na master, wamesoma. Hiyo school fees yako ambayo mzazi ameharibu, ndio mimi nafaitia upate kazi, uwekwe mahali. Siongei kwa sababu natendea tumbo yangu. Nisipopewa na wewe umepewa kwa sababu kuna degree, sitakunywa chai. Ukikutana na mimi kwa njia nikitembea kwa mguu, utanibeba kwa gari. So lazima tuelezane ukweli, Mr. Speaker. Raila Odinga ile cheo, ile sahi nafasi Raila Odinga ako nayo ni nafasi ya kukaa na Ruto na kuamrisha Ruto, kumwambia kwa bunge la wananchi Jacaranda, nataka watu 50 waingie kazi. Tunaingia immediately without any condition, without any agreement.
Hata kama ni kufagia.
Tunaingia kwa sababu baba ako na power, na ndio tunasema mimi kama Nuru Okanga lazima baba akienda AU, na nilisema na ninarudia kusema, umesema ati baba Ruto ahakikishe baba aende AU ndio sasa yetu mchague 2032. Ngo, huyo utambulia patupu. Wananchi wamechoka, wananchi wamechoka.
Yes.
Ruto hata akipeleka Raila AU, yeye tunampeleka nyumbani.
You are wise.
Kwanza wacha nikwambie Mr. Speaker, Raila akienda AU ndiye anaenda kusanya pesa ya kupeleka Ruto nyumbani. Kalonzo versus Wajackoyah versus Eugene. Kalonzo is very best candidate in 2027. Na muamini msiamini, muamini msiamini, usipo walisema usipoona nini utaona ya Firauni. Utaona ya Firauni.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Utaona ya Firauni. So Mr. Speaker, huyo Kalonzo, mimi naulizanga ndugu yangu Omosh, na saa zingine tukienda tunasemezananga.
Ni hiyo tu.
Niliulizwa Omosh swali simple na wale ambao wanapinga hapa Kalonzo kila wakati, kama 2027 baba atakuwa AU, akuje Kenya kutembea, wakae mahali mkutano, atoke, kwa sababu mosi siasa za Raila Odinga anafanyanga hapa Jacaranda. Muone Raila Odinga ametokea na Kalonzo Musyoka, aseme Kalonzo Musyoka tosha, utaenda wapi? Na ulikuwa unampinga. Mr. Speaker, Tusidanganyane.
Na tulikuwa tunapinga Ruto na sasa hivi tunasema Ruto ni mzuri.
Nani?
Malizia, malizia. Nini?
Ndio hiyo sasa nani? Yuko juu.
Mr. Speaker, Kalonzo si mbaya.
Kwani tulikuwa tunataka Ruto? Tulikuwa tunataka Ruto.
Kalonzo ni mtu mzuri. But Kalonzo pia democracy imeruhusu Kalonzo akae upinzani, atetee wananchi.
Tulikuwa tunataka Ruto. Tulikuwa tunataka Ruto. Na Raila amesema ni mzuri. Sasa hivi tunasema Ruto ni mzuri.
Sisi wote tukienda kwa serikali, Kenya itakuwa Kenya. So mimi nashauri, Mr. Speaker, ni dakika moja tu. Dakika moja tu. Mr. Speaker, mimi namalizia kwa kusema hivi.
Nimekupa zangu mbili.
In Western, naongea mambo in Western. Ninaomba Mheshimiwa Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya, ni time ya kuunite Waluhya. Lazima na natembea. Na hii natembea mambo ya mabroka kukuzingira. Wachane nayo. Mabroka is very too much kwako. Hiyo mambo ya Tawe ilikuwa mzuri, lakini the most uliingiza broker ambaye anaitwa Cleophas Malala, ulimaliza movement ya Tawe. So Mr. Speaker, mimi kama kijana wa Western controller, incoming kinara wa Western Vision 2030, mimi ni Rokanga. Sasa hivi mnacheka cheka tu na mimi. Kuna wakati mtakuwa mnabook appointment ndio mnione.
Waambie, waambie, waambie. Waambie kabisa. Waambie, waambie.
So Mr. Speaker, lazima tu united nyumba yetu. Naambia Eugene Wamalwa, lazima, nani anasema niache hiyo? Lazima tutengeneze nyumba yetu venye watu wa Mount Kenya sasa hivi wanatengeneza kwao.
Hebu waambie ukweli.
Saa hii mnaona watu wa Mount Kenya wamenyamaza kwa sababu wamechukua ya Gachagua wameweka kule ndani, kuna vitu wanapanga.
Waambie ukweli.
So mimi naomba magavana wote wa Western tukue united, ma MP tukue united, MCA tukue united. Tuko na kura milioni 8. Milioni 8 tukitafuta rafiki tunakuwa president. Na kama hamwezi kuwa president incoming 2050, I'm coming to be president in Western. Thank you.